Bana, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri kuhusiana na matukio ambayo yanaendelea mitandaoni, pia Harmonize pamoja na Diamond ni miongoni mwa watu ambao wanaongelewa sana. Kama utakuwa unakumbuka, Harmonize alitoa takwimu kuhusiana na wimbo wake bwana wa Single Again. Single Again ni miongoni mwa wimbo ambao umetembea sana. Aliposti kupitia Insta story yake na kusema kwamba Single Again ndio wimbo pekee ambao unafanya vizuri kwa Afrika Mashariki kwa sasa hivi, kwa sababu ukiingia pale Spotify katika ngoma ambazo zinatazamwa sana au kusikilizwa sana sana hapo ni kwenye kusikilizwa, but si Spotify pale, hiyo ndio ambayo inaongoza Single Again. So hakuna nyimbo nyingine kutoka kwa Bongo hapa au sehemu nyingine kutoka East Africa. So alifanya hivyo na kusema kwamba kwa sasa hivi ndio msanii ambaye anaiwakilisha East Africa kwa sababu haoni wengine wakiwa wanafanya vizuri kama ambavyo yeye anafanya. So ikapita hivyo na mambo mengine yakaendelea. So leo bwana, mapema zimetoka chati za wanamuziki ambao wamefanya vizuri kwenye upande wa YouTube. Kuna kitu kinaitwa Charts Tanzania. Hawa jamaa bwana wanatoa takwimu kulingana na mitandao ambavyo wasanii mbalimbali wanafanya vizuri, lakini sio wasanii tu, hata vitu vingine. Kwa mfano media zinazofanya vizuri basi nazo wataziweka pale kwenye upande wa comedians na watu wengine tofauti tofauti. So kwa upande wa wasanii Diamond Platnumz ndio mtu ambaye ameongoza, ambapo ana viewers takribani milioni 30. Huku namba 2 akikamata Harmonize akiwa na milioni 14.7, Zuchu namba 3 milioni 13.8, lakini Rayvanny Vanny Boy akiwa na milioni 11.8, Juma Jux namba 5 akiwa na milioni 11.6, Mbosso Selemani akiwa na milioni 9, Alikiba kwenye namba 7 akiwa na milioni 7.4, lakini Jay Melody kwenye namba 8 akiwa na milioni 7.2, Marioo Shemeji Shemdarling kutoka kwa Paula akiwa na milioni 6.7, mwingine ni Rose Muhando akiwa na milioni 4.1. Huyu ni mwimbaji wa Injili lakini amejiweka huko mpaka amejipata na vitu vizuri vinakuwa vimeenda katika namna hiyo. So sio hivyo tu, lakini pia kwa wasanii wengine tofauti tofauti. Kwa mfano kwa wasanii wa hip hop, namba 1 ameikamata Darasa akiwa na milioni 2.7, Nay wa Mitego Mr Nay akiwa na milioni 1.1, Billnass Mzee wa Mokoto milioni 1.1, Rosalie akiwa na 690,000, Kontawa kwenye namba 5 akiwa na 470,000, Professor J kwenye namba 6 460,000, lakini Viva Roma akiwa na 330,000. Namba 8 ni Astamina Shorwebwenzi akiwa na 210,000, lakini namba 9 Mwana FA akiwa na 200,000 pale na pointi. Young Lunya mzee wa vitu vingi akiwa na 180,000, au sio? So hizo ni takwimu ambazo zimetoka pale. So design fulani kila mtu anatamba pande zake. Harmonize Spotify pale anafanya vizuri, lakini kuna upande wa YouTube Diamond leo ameposti kupitia Insta story yake na kuonyesha kwamba ni jinsi gani amewaacha katika hiyo engo, kwa sababu ukiangalia gap la namba 1 hapo mpaka namba 2 ni kama nusu yao, kwa sababu huku ni 30,000 huku ni milioni 14. Kwa hiyo unaona kabisa, I mean ni milioni 30 huku ni milioni 14. So unaona kabisa ni jinsi gani gap ambavyo limekuwa kubwa hapo. Bwana, hii ni Manara TV, endelea kufuatilia hapa kwa sababu updates kama hizi nzuri zinakuja wakati wote. Usiende mbali. Mimi naitwa Janjiz, man of the match, toto dogo wananiita baba. Ukipenda niite taa ya mtaa. So stay tuned, vitu vizuri vinakuja zaidi. Boom.